On time. Shout out kwa ambao unakuwa wa kwanza kwa na sisi mwanzo mpaka mwisho, kisha unapata habari zetu zote on time. Lakini pia nikukaribisha ambaye ni mpya kabisa kuingia katika sehemu hii hapa. Na this time umeingia kupata habari hapa, update hii hapa, basi hakikisha unapata update zingine ambazo zinakujia kiganjani mwako kwenye subscribe button nyekundu, itakuwa umejiunga nasi moja kwa moja, kisha kubonyeza alama ya kengele, itakuwa umetisha, utapata updates za notification zetu ambazo tunaziachia kwako hapo on time. Kwenye MIC Mr Down to Air Brother D Nite Madon, utakuwa umetisha kama utaja below 50 ukinifollow kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kwenye Facebook na Instagram, natumia jina moja tu MARDON. E bana, leo nimekusogezea update na habari kutokea visiwani Zanzibar, ambapo siku ya jana walikesha kukaribisha miaka 56 ya mapinduzi huko visiwani Zanzibar. Leo Zanzibar inatimiza miaka 56 tangu yafanyike mapinduzi yaliyomondoa madarakani utawala wa Sultan Jamshid bin Abdullah uliokuwa umedumu muda mrefu zaidi huko Zanzibar, ambapo baada ya hapo sasa, baada ya mapinduzi, Abeid Amani Karume aliongoza Zanzibar kama ndiye president. Sasa siku ya jana katika mkesha kukaribisha miaka 56 ya uhuru, walikuwa na burudani ambao msanii Alikiba alidondoka pale kuhakikisha anapo burudani wakazi wa huko Zanzibar na wageni rasmi wote walikuwa katika sehemu hiyo ili kuwaondoa usingizi na ukaribishe mwaka 56, kukaribisha siku ya kusherekea mapinduzi ya huko Zanzibar. Alikiba alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao waliochaguliwa kutoa burudani katika jukwaa la huko Zanzibar. Sasa kile ambacho amekifanya Alikiba, amefanya bonge moja la show ambalo watu wengi sana wameburudishwa na kile ambacho amekifanya Alikiba. Watu wengi walikuwa wakisikia Alikiba, Alikiba na vitu kama hivyo, lakini mara yake ya kwanza Alikiba kuperform katika stage ambayo inasherehekea miaka 56 ya mapinduzi huko Zanzibar ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa, na mwenyewe amesema hivyo. Kwa hivyo Alikiba alitoa bonge moja la burudani ambalo alikwenda shule, na alipoulizwa vipi kuhusiana na hiyo burudani alitoa, alisema ni mara yake ya kwanza. Kwa hivyo ametoa ile burudani yake yote ambayo alikuwa ameipania kuifanya siku hiyo hapo. Bwana Alikiba baada ya kutoa burudani akasema anatamani tena mwakani afanye tena burudani kama ambayo ameifanya hapo jana, ikiwa ni siku ya kukesha kukaribisha mwaka 56, kukaribisha sherehe za mapinduzi huko Zanzibar. Leo Zanzibar wanasherehekea miaka 56 ya mapinduzi.